Nasema kondoo wanaijua sauti ya mchungaji wao. Kuna mlokole mpaka leo hajui sauti ya Mungu wake. Mimi sasa hivi kuna mtu akinipigia simu akisema tu halo, najua huyu ni nani. Kwa sababu gani? Naongea naye mara kwa mara. Naongea naye mara kwa mara. Kuna mtu sasa hivi mimi akinipigia, okay, sasa hivi akinipigia Dani, sijazoea sauti yake, nitamuuliza wewe ni nani? Mpaka ndio nimesave namba yake. Akinipigia huyu, sihitaji maelezo mengi, nimemsikia sana. Najua tu ni fulani. Akinipigia baba askofu, sihitaji maelezo mengi, najua. So Mungu naye anataka tufikie level ambayo tunaijua sauti yake. Akizungumza unajua huyu ni Mungu amezungumza, na inawezekana. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Mungu amekuwa akikufundisha mara nyingi, ila sauti yake hujui kwa sababu hauna mazoea ya kuongea naye mara kwa mara. Ladies and gentlemen, siwataki nyinyi wachanga. Nataka moyo majitu ya rohoni yanayotikisa. Hauhitaji uwe na kanisa utende miujiza. Eneo lako unalo hilo hilo, fanya mavitu. Nakwambia hivi, nenda kaombee watu wenye matatizo, utaona muujiza wa Mungu, usiogope. Fanya mara ya kwanza ikatae. Mtu anakuambia biashara haiendi, usimwambie twende kwa Mwamposa. Mwambie njoo nikuombee Baba katika jina la Yesu. Naikuza biashara yako, mwache. Ondoka, usifuatilie tena, yeye atafuatilia, atakwambia taarifa zake. Amen. Kama ambavyo tunalipa gharama kuongea na wachumba, kuchat. Mimi nawaambiaga muda wote, mwalimu anafundisha kile kuna namna nataka kusikia neno la Mungu. Nikizidiwa sana siwezi kusikia. Mwalimu anafundisha pale, huwezi amini. Biblia iko hapa, nakula verse taratibu. Kwa sababu unajua mwalimu akifundisha sitamuelewa, akili yangu haiwazi kule, akili yangu inawaza humu. Nakula verse taratibu. Nikutana na verse imegusa na blast tongue, anageuka, washikaji wanamwambiaje, tunamjua huyo. Yeye mwenyewe anaelewa, akishaambia tunamjua huyo, siku kwenye kile kitu anajua ni chizi, atajua mwenyewe. Lakini ashaambia tunamjua huyo, ananyamaza. Zinapigwa tongue za uhai. Siwe mnyonge. Siwe mnyonge. Kata unyonge. Kata unyonge. Maisha ni mapambano. Pambana mpaka mwisho. Usi give up, kufa ukiwa unapambana, usife ukiwa umelala. Kataa kufa kizembe.